Okay, hapa nataka kuanza kukata kipande chetu cha nyuma, ambapo hii ndo pateni yetu. Nitakwenda kupima urefu, ambapo urefu ni 15 ukiongeza na inchi moja ya kushonea inakuwa ni urefu wa inchi 16. Teka alama palipo na 16. 16 iko hapa. 16 iko hapa. Kwa hiyo nitanyosha mstari kwenye hii inchi 16 namna hii. Baada ya hapo nitapima sehemu ya shingo, ambapo nitachukua kipande changu kile cha mbele nitakiweka hapa ili nisipate shida tena kuanza kupima. Kwa hiyo nikishaweka hapa nitaweka alama sehemu ya bega. Sehemu ya bega inaishia hapa, unaona? Na huku pia ndo sehemu ya, na hapa pia ndo inchi 7 yetu inapoishia hapa, inchi 7 ndo inaishia. Baada ya hapo sasa nitapima shingo yangu ambayo nitafanya yenye urefu wa inchi 3. Kwa hiyo nitashusha inchi 3, inchi 3 iko hapa. Kisha nitatengeneza duara ya shingo yangu. Shingo ya duara hapa haijakaa vizuri duara. Namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kupima sehemu yangu ya kwapa, ambapo kwapa ni inchi 8. Kwa hiyo 8 iko hapa, na huku pia nitapima inchi 8. Inchi 8 iko hapa. Kwa hiyo huu mstari wa kwapa nitakwenda kunyosha. Nitanyosha hii sehemu hapa hivi, na kwa huku juu nitaunganisha namna hii. Baada ya hapo nitapima usawa. Mstari wa kwapa tunaweza tukaunyosha mpaka mwisho, tukawekea vidoti namna hii. Nitapima usawa wa dati ambao ni inchi 4, inchi 4, na huku juu nitapima inchi 4. Kisha nitaunganisha namna hii, na baada ya hapo nitapima nusu inchi kila upande. Kila upande nitapima nusu inchi, na huku nitapima nusu inchi, kisha nitaunganisha tena. Nitaunganisha namna hii, na huku pia nitaunganisha namna hii. Baada ya hapa mnaweza mkajiuliza kwa nini sijaachia huku sehemu ya zipu. Sijaachia sehemu ya zipu kwa sababu huku nakwenda kuweka vimikanda. Kwa hiyo nitakwenda kupapunguza badala yake. Nitapunguza kulingana na ninavyotaka. Wapendwa, kabla sijapunguza tutarudi kwa huku juu. Tumesema tutashuka inchi 7 kama vile ambavyo tulishuka hiki kipimo. Tunatumia hiki kwa sababu hiki kimeshaunganishwa kule juu. Pameshaunganishwa ile nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo 7 yetu iko hapa. Nitanyosha mstari mpaka sehemu ya kwapa namna hii. Ama unaweza ukapima huku pia kuiona 7 iko wapi. Hapa tuko tuna ngapi? 7.5. Kwa hiyo na hapa inatakiwa 7.5 maeneo haya. Kwa nitatengeneza vizuri mstari wangu ili usipinde. Namna hiyo. Baada ya hapo sasa, kwa sababu huku tunakwenda kutengeneza corset, inabidi sasa na huku juu tunaweka lace ya aina ya illusion, yani inayoonyesha. Kwa hiyo kuivuta na mkanda inaweza ikachanika. Kwa hiyo ili kuepusha hicho, huku tutakwenda kutengeneza iwe V tu kawaida. Itakuwa V namna hiyo. Unaweza ukaamua kutengeneza V ya duara ama V iliyonyooka. Kwa mfano mimi hapa nipo natengeneza V ya duara. Kwa ni mapenzi yako utakavyopenda mwenyewe. Namna hii. Na baada ya hapo, kwenye kupunguza hapo unaweza ukaamua mwenyewe. Mwingine anapenda juu iwe na shape la V, yani juu pawe papana, chini padogodogo ama palingana. Kwa mfano mimi hapa nataka juu pawe papana halafu chini pawe padogo. Kwa hiyo nitakwenda kuweka inchi 2.25 kwa huku juu. Inchi 2.25 iko hapa, na kwa huku chini nitakwenda kuweka inchi 1.5. Kwa hiyo kutakuwa na umbo kama hili. Nitanyosha mstari ulionyooka. Nitanyosha mstari wangu namna hii. Unaona hapo? Okay.
Kwa hiyo na hapa tutarudi sehemu ya kwapa. Kwapa yetu ni inchi 8, kwa nusu yake ni inchi 4. Hapa tutakwenda kutengeneza kwapa namna hii. Hii ni kwapa ya kipande cha nyuma, kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini pia hapa unaweza kuona tulivyopunguza. Kwa hiyo hivi yetu huku haina sehemu ya kuunganishiwa. Kwa hiyo itarudi, mstari wetu utarudi kuwa maeneo haya. Utakuwa maeneo haya. Kwa hiyo huu utakufa. Tutabakiza huu hapa ndo tutakao kutumia huu. Na baada ya hapo sasa tutarudi kupima vipimo vyetu, ambapo kwa kifua ni 36, kwa ni inchi 9, inchi 9 iko hapa. Na hapa hivyo mstari utanyoka kuja mpaka hii sehemu. Kwa tutaongeza inchi 2 zetu za kushonea hapa. Tutarudi huku chini, tumbo ni 7 na robo tatu, 7 na robo tatu iko hapa. Ikumbukwe dati tumetumia inchi 1, kwa tutaongeza inchi 1 na inchi 2 za kushonea itakuwa jumla ya inchi 3. Kisha tutaunganisha kutoka kifuani kuja sehemu ya tumbo, tutaunganisha namna hii. Baada ya hapa sasa tutakwenda kukata. Huu mstari unaweza ukauacha ama ukaukata. Ukiangalia hapa pamenyoka hivi, pamekuja hivi, kwa hiyo inaweza ikakuchanganya. Kwa hiyo mimi hapa huu mstari sitokatia hapa, nitawacha huu, kisha kwingine nitakwenda kukata kama kawaida. Okay, wapendwa, kama mnavyoona, kwa tutaweka alama ili visituchanganye. Kwa hiyo hivi ni cha nyuma, kwa hiyo huku ni juu, hata hiki ni juu huku, na huku ndo sehemu patakapokutana na mwenzie. Kwa hiyo hata hapa tutaweka alama hii sehemu ndo anakutana na mwenzie, na huu mshale unaonyesha kwamba vinaenda juu. Kwa hiyo hivi ndo vipande vyetu vya nyuma. Hapa tutatoa vipande viwili, na hapa tutatoa vipande viwili, na hapa tutatoa vipande viwili. Kwa hiyo hapa vitambaa, vipande vile vya kitambaa na laini, kitambaa na laini, na hapa lace yetu. Basi jinsi ya kukata tumefikia mwisho. Tukutane part inayofuata ambayo itakuwa ni jinsi ya kushona hivi vipande vyetu.